Eyo mambo vipi mfaji yetu wa Fety Media, ni siku nyingine muda mwingine tena tunakutana hapa hapa Fety Media. Nami mtangazaji wako mzuri sana kutoka hapa Fety Media. Basi nipende kuchukua nafasi hii kukumbusha tu kwa ambaye ndugu yangu bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, turn on notification, share some videos kutoka Fety Media kwa marafiki, mashikaji na nani na nyewe mpate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huku maeneo ya Fety Media. Na kuna wengine wanakuwa tayari wamesha subscribe pale, lakini bado hawajabonyeza kitufe cha kengele. Yeah, nazungumzia pale ku turn on notification ili habari yoyote ikija pale unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa, na vile vile kwa marafiki zako pia unawashauri wenyewe wabonyeze kitufe kile kile cha ku turn on notification. Fety Media siku zote bwana tunakuletea habari moto moto. Kwenye habari za burudani, michezo na mambo tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanaendelea katika jamii ya sasa na vizazi hivi vya sasa. Bana, niko na mwenzangu hapa na tutakwenda kuzungumzia swala kubwa nyeti ambalo linahusiana na mwanadada Anjella. Mwanadada Anjella ni mwanadada ambaye ametoka Konde Gang pale na hajulikani yuko kwenye lebo gani au anaendelea kufanya muziki na nini. Kwa sasa hivi tunaona yuko kimya tu, ila tulikuwa tunaona posti nyingi sana zinaendelea kwa mitandaoni zikimposti na nini na nini, lakini yeye bado anakwambia mimi kwenye muziki siwezi nikaacha, ila bado sijawa officially kuingia kurudi kwenye muziki tena. Kwanza swala hili wewe la Anjella kuzungumzia kwamba hajawa officially kurudi kwenye muziki na alikuwa kwenye muziki, wewe unazungumziaje?
Anakosea kwa sababu anakuwa anapoteza mashabiki. Simuona wasanii wengi sana, msanii akikaa kimya kwa muda mrefu afu kuja kurudi anakuwa hana power kama ile ya zamani. Mfano, unaona Rich Mavoko aliondoka Wasafi, alikaa muda mrefu tofauti na Harmonize. Alikaa muda mrefu na baada ya kurudi akaona kama watu hawamuelewi vile. Na mpaka saizi yani hana nguvu ile kama ile ya kipindi kile, tofauti na Harmonize. Harmonize alivyoondoka tu yeye akawa ni mawe juu ya mawe, na ndio maana akupoteza ile nani umaarufu wake. Unajua watu wanakuwa wanakusahau. Ambaye aliweza kufanya hivyo ni Alikiba tu.
Lakini pia wanasema kwa upande wa game, upande wa wasanii wanawake inakuwa ni wepesi sana kwa wao kwenda kupotea kwa muda mchache, afu akirudi pia inakuwa ni rahisi kupokeleka. Wewe swala hilo unalizungumziaje? Unaona ni sawa au sio sawa?
Amna, sio sawa. Mimi naona kama anapotea. Ni alafu inafuatana na nyota ya mtu, si niseme. Unaona kama Lady Jaydee alipotea, si mtoto wa kike. Sema alivyorudi watu hawajampokea kwa ukubwa ule.
Lakini yeye bado anakwambia anasiki kwenye legend pale, yeye ndo mama wa nanilio, wa malikia wenyewe wanaoitwa wa bongo nani flavor kwa upande wa wanawake,
Unajua kila kitu mtu yote anaweza akasema tu kwamba mimi, mbona ma king wapo wengi sana ukiangalia. Kila mtu anajiita king. Ukishaona. Kwa hiyo yani katika ukweli ni kwamba ndio hivyo, yani ukikaa muda mrefu kuna vitu unavipoteza. Unapoteza ile power kwanza, unapoteza mashabiki yani mpaka kuja, yani unakuwa kama underground ambaye amerudi tena. Umeona wote kina Aslay wale walikuwa na power kubwa sana, lakini walivyorudi wanakuwa kawaida tu. Ushaona kina Feruzi wapo wengi tu, naweza kwa sababu hii game bwana, unavyokaa kimya kuna watu wanaosongwa wa kutoka na bado hawajatoka. Kwa hiyo
na wana vipaji vyao.
wana vipaji yani underground kibao wanajua na hawajapata hizo nafasi. Kwa hiyo hiyo nafasi yako, afu siku hizi ukifuatilia mtu anaimba kama Mondi ni wengi, mtu anaimba kama Kiba ni wengi. Kwa hiyo akipatikana mtu anaimba kama wewe, unaona Vanessa Mdee alivyokaa kimya si aliacha mziki, unaona watu wakaanza kumfananisha na yule nani mdada yeye Sarafina, yeah. Kwa hiyo watu wanaziba tu pengo lako hata pia,
Wanakuja na flavor zinazofanana na wasanii ambao walikuwa wamekaa kimya kidogo.
yeah, sasa hao na wenyewe ndo wanatumia nafasi yao, wanaitumia vizuri, na unakuta wewe ukirudi watu wanakuwa hawakuelewi, washamuelewa mtu mwingine amempa sikio, alafu na ni wanakaza balaa. Kwa hiyo yule anakuja na power mpya, wewe hapo ushafanya ngoma kibao, ushazeka hapo, kwanza hata kujitafuta inakuwa ni kipengele. Kwa ushauri wangu mimi, akiwa kama amepata lebo au hajapata lebo, ana uwezo wa kutoa mangoma, atoe mangoma mengi sana, kwa sababu tunamuelewa na anaeleweka mtaani, ushaona. Ya, hiyo nafasi anaposema akae kimya si afu baadaye atakuja, anakuwa anakosea kwa sababu hiyo.
Lakini pia katika utokaji wake kidogo ulikuwa umeleta matata matata, wengine walikuwa wanasema kwamba pale hivi na hivi mateso sijui na nini na nini, hawamjali chochote.
Wewe hili swala tunalizungumzia kwa upande wako unalizungumziaje la utokaji wa Anjella Konde Gang?
Kwa sababu yeye mwenyewe hajaonesha kwamba ile mateso sijui nini, sijaona kama analalamika. Hiyo mimi kitu hiyo sijakishuhudia. Kwa hiyo ni masuala, mimi nahisi ni masuala ya management, kwa sababu mbona wametoka ngapi? Watatu sijui kama sikosei. Yeah, kuna sababu, inawezekana kuna sababu ama jamaa tu aliamua tu ni wasupport, akifika sehemu fulani ni waache hivyo.
Wakishakuwa yani.
Yeah, akishakuwa si unajua na wenyewe akajitafute. Nakumbuka kuna kipindi alishapostigi akamwambia Ibra, oh, ushakuwa nayo fungua lebo yako. Unakumbuka kama unakumbuka eh? Yeah.
Lakini tunaona Ibra ndo alikuwa nani first born wa pale Konde Gang, lakini mpaka leo bado yuko naye. Lakini hao wengine walikuwa wamekuja katikati, ndio hivyo ghafla tu wamedisappear.
Afu haya mambo bwana yanaendana na management, pengine labda washaona yeye kitu fulani hiki kinatuletea faida, kwa hiyo tukiking'ang'ania inakuwa poa sana.
Naelewana.
Kwanza mimi hapa sasa nikamlaumu kwa sababu yani bila Konde Gang Anjella tungekuwa tumjui, bila Konde Gang Ibra mwenyewe tungekuwa tumjui, bila Konde Gang labda wale kina Killy na Chidi wametoka Kings Music, na mwenyewe amehusika sana kwa support, kwa sababu yani kitambo sana angeshazima. Sasa hizi unasikiza kipindi kile tulikuwa hatuwasikii, walivyoenda vile wakawa wanasikika. Yeah.
Lakini kuna jambo kubwa sana ambalo linaendelea huko mitandaoni kwa sasa hivi kuhusiana na swala zima la Anjella kuchora tattoo ya aliyekuwa bosi wake CEO wa Konde Gang pale, na anaonekana ni mjamzito. Pengine hizo habari umezipata au bado kidogo hujazipata?
Yeah, hizo habari nazisikia sikia na sijajua kama hili jambo lina ukweli gani. Kwa sababu si unajua sisi wote ni binadamu, yule mtoto wa kike na yule ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo kwa lolote ambalo litaendelea tutajua tu, kwa sababu dunia haijifichi. Mtu huwezi kujificha miaka buku, milima haikutani, binadamu tunakutana.
Unalizungumziaje swala hilo, au hujahisi chochote kuhusiana na hao watu wawili mpaka kuchorana tattoo kwenye tumbo ambalo ni la ujauzito, yaani tumbo la mimba, kuchora tattoo ya Harmonize?
Anaweza kachora kwenye tumbo kwa kumappreciate kwa sababu amemtoa sehemu fulani. Alafu pengine mwenyewe ana lengo lake, labda akiwa wa kiume ni mwite fulani, ushaona.
Wewe unadhani mpaka sasa mwanadada ana mahusiano ya kimapenzi? Na vipi kama ni alishakuwa na mahusiano na mtu ambaye amepachika mimba, sio Harmonize, ni huyo mtu atajisikiaje kwa muda huo kuona tattoo ya Harmonize katika tumbo la mke wake?
Asia anamuelekeza tu kwamba hata na imani, yani Anjella ni mtu mkubwa sana na anafahamika ametokea wapi, nani amehusika kumsupport, ushaona. Kwa hiyo mimi na imani hiyo sio shida sana, kwa sababu hata ukiangalia Harmonize mbona alishaichora tattoo ya mtu, ushaona. Yeah.
Okay, basi sawa. Wacha tuwachie na wafuatiliaji wetu wa Fety Media wakapate kutoa comment moto moto mbalimbali kuhusiana na jambo hili la Anjella kuchora tattoo katika tumbo lake la mimba, tumbo la ujauzito, kuchora tattoo ya aliyekuwa bosi wake CEO wa Konde Gang. Hapa namzungumzia Harmonize. Toa comment zako na nichukue tena nafasi kukumbusha kwamba bado hujasubscribe, kusubscribe turn notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuachia hapa Fety Media. Fety Media, better for life. Asante sana.